Kama unapanga kuwa mzalishaji wa maudhui, content creator, haujakosea kwa sababu soko limelipuka. Walaji wa maudhui wanazidi kuongezeka kila siku, na kuna namna nyingi za kuifanya kazi yako ya uzalishaji wa maudhui kuwa chanzo cha kipato na mara nyingine kuwa kazi yako kuu ambayo inakuingizia kipato kikubwa kuliko kazi nyingine. Dunia ina wazalishaji wa maudhui zaidi ya milioni 200 na YouTube peke yake inapata views kwenye video zaidi ya bilioni 5 ndani ya siku moja. Hujaigusa TikTok, hujaigusa Instagram, hujaigusa mitandao mingine yote ambayo inazalisha maudhui. Hapa nimeongea video tu, lakini kuna maudhui ya audio, podcast, kuna nyimbo, kuna tamthilia, mpaka maudhui ya kuandika, graphics, na wanauza yote hayo maudhui. Hizi ni fursa kwa wale ambao wanataka kuzalisha. Mtu yeyote anaweza akawa mzalishaji wa maudhui kwa sababu maisha yetu ya kila siku sasa hivi yamegeuka kuwa maudhui. Mwanasheria anaweza akaamua kuwa na channel yake ya YouTube na akatoa elimu za sheria na watu wakalipia, ama views zake za YouTube zikafanya alipwe na YouTube yenyewe. Hata watu wengine wanaofanya kazi nyingine wanaweza wakazibadilisha kazi zao ama maisha yao ya kila siku kuwa maudhui. Sasa ni kwa namna gani unaianza safari yako ya kuwa mzalishaji wa maudhui, ya kuwa content creator? Kitu cha kwanza, inabidi ujitambue wewe na uelewe ni katika eneo gani unaweza ukazalisha maudhui na yakapata walaji. Sio kila kitu ambacho unakiweka kwenye mitandao kitaangaliwa au kitasikilizwa na kitakufanya uwe kama mzalishaji wa maudhui. Usijaribu kuwa mchekeshaji wakati wewe ni mkulima. Jitambue vizuri, jielewe vizuri na ukijue kile ulichonacho na ukigeuze kuwa ni majibu kwa wale watu ambao wanatafuta solution ya hicho ulichonacho. Tumemwona Sky na maudhui yake ya simulizi ambavyo amelipuka na kupata wasikilizaji wengi. Katika kutafuta kitu ambacho utakiweka kama maudhui, inabidi uwe unajibu maswali ya watu ambayo wanaenda kuyatafuta kwenye mitandao. Kwa mfano, wewe unajua sana kupika na unaweza kuwafundisha watu wengine kupika. Angalia ni mapishi gani ambayo watu wanayatafuta sana kwenye mtandao, ndio hayo hayo uyatengenezee video, uyatengenezee maudhui, ukitoa maelezo ambayo yapo clear, ni mafupi na yanaweza yakawaelewesha watu wengine. Kwa namna hiyo utakuwa unajibu maswali ya watu, utakuwa unatatua matatizo ya watu. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ni kuamua ni mfumo gani wa maudhui utatengeneza na kuushare kwa watu. Inawezekana ikawa ni video, inawezekana ikawa ni audio, labda kwenye mfumo wa podcast, ama inawezekana ukafanya yote video na audio. Angalia njia ambayo ni rahisi na unaweza kuimudu ya kuyatengeneza na yakawa ni mfumo ambao unaweza ukawafikia watu wengine, na nenda na hiyo. Kupata mfumo ambao utautumia kwenye kutengeneza maudhui yako utakusaidia kufahamu ni platform ipi utaitumia kusambaza. Kama ni video ndefu, ni vizuri zikaingia YouTube. Video fupi fupi zinaweza zikaenda TikTok na Instagram. Ama unaweza ukawa unaanza na video ndefu, labda una podcast ya video, audio unaipeleka Spotify na kwenye maeneo mengine ya podcast. Video ndefu inabaki YouTube na unakata vipande vidogo vidogo ambavyo unaviweka Instagram, unaviweka TikTok kulingana na kile kinachoongelewa na kulingana na nature ya hiyo mitandao, kwa sababu yote haifanani. Jambo la tatu ni vifaa unavyovihitaji na muonekano ambao unaohitaji wakati wa kurekodi, kama ni video ama ni audio. Utahitaji kamera, utahitaji stand, utahitaji microphone nzuri, wengine watahitaji location nzuri kwa ajili ya kurekodi content yao. Kitu cha kuzingatia ni kwamba katika content yako yoyote unayoitengeneza, iwe ni ya video au ni audio, hakikisha kwamba sauti inasikika na kila neno linaloongelewa linaeleweka. Watu wasipopata ujumbe unaoongea hawatakuwa na maana ya kuendelea kusikiliza ama kutazama. Eneo la nne na la muhimu kuliko maeneo yote ni kwenye kuzalisha maudhui yenyewe, kwenye kutengeneza content yenyewe. Hili ni eneo ambalo unatakiwa kuwekeza muda mwingi, nguvu na akili nyingi, kwa sababu hii ndio bidhaa yenyewe unayoiweka sokoni, hii ndio huduma yako yenyewe unayoitoa. Inabidi watu waweze kuona thamani kwenye kitu ambacho unawapa. Kama wana maswali, basi wapate majibu. Kama wanatafuta burudani, basi waipate kwako. Kama wanatafuta kujifunza, basi pia wapate elimu ambayo umesema unaitoa na ambayo pia walitegemea kuipata kwako. Hapa ndo utaonekana umuhimu wa kuwa na vifaa vizuri, kamera nzuri, taa nzuri, audio nzuri, kwa sababu yote haya yatachangia kwenye kupata content nzuri, kwenye kupata maudhui mazuri. Nasisitizia na nakumbusha tena kwamba content Ndiyo bidhaa yako, ndiyo huduma yako, ndiyo kitu unakipeleka sokoni, ndio kitaamua kama unabaki sokoni, kama unaondoka, na kama unabaki, je, utakuwa au utaendelea kubaki pale pale ulipo. Jambo la tano ni kulitengeneza na kulikuza soko lako mwenyewe kulingana na maudhui unayoyatengeneza na kuyasambaza. Hili eneo linahitaji muda. Huwezi ukawa na followers au subscribers 1000 au 10,000 au 100,000 ndani ya siku 2 au 3. Labda itokee kuna video au audio yako imeenda viral. Mbali na hapo, unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kujaribu na kujaribu tena, unahitaji kushare mara kwa mara bila kukosea ratiba yako, ili watu wakuzoee, ili ukutane na watu wengi kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo ile share ndogo ulionayo kwenye soko inabidi ushikilie vizuri sana, inabidi uikuze. Jambo la sita na la mwisho, hii ni hatua ambayo umeshafanikisha kuwa na maudhui mazuri, umekuwa na wafuasi kadhaa. Sasa unaamua kubadilisha maudhui yako kuwa huduma ama bidhaa ambayo inaweza kukuingizia fedha. Kama ni YouTube, utahitaji kufikia subscribers kadhaa na uwe na watch hours kadhaa ili uanze kulipwa na YouTube. Vivyo hivyo kwa TikTok. Lakini pia unaweza uka-approach watu ambao wanafanya biashara tofauti tofauti. Unaweza pia ukatumia subscriptions, watu wengine wanalipia maudhui yako hayo, labda analipia kila mwezi au kila mwaka ili apate maudhui. Unaweza ukauza course online ambazo wakilipia watu wana download wanazipata, au wengine wanakufuata kwenye magrupu ya WhatsApp, Telegram, unawafundisha na wanakulipa. Lakini hayo yote ni kama umeanza safari vizuri kutokea kule mwanzo. Umejua ni aina gani ya maudhui unaweza kuyatengeneza na yakaleta thamani kwa watu, yakajibu maswali na kuwatatulia matatizo yao, ukawa na vifaa sahihi, ukajua format unayotakiwa kuitumia, ukawa na quality nzuri, ukawa consistent, watu wakakuamini, ukajijengea jina, ukawa na brand nzuri, na sasa unaweza ukaiona content yako, maudhui yako kwamba ni bidhaa ama huduma, na ukaiuza kwa namna ambayo itakufaa wewe. Kitu cha kuzingatia katika yote haya ni kwamba unahitaji kuwa na muda na unahitaji kuwa mvumilivu na mtu wa kujifunza kutokana na waliokutangulia, kutokana na makosa yako, na kubadilisha mawazo, kujaribu vitu vipya kila mara mpaka utakapofanikiwa. Na sio mara zote njia ya mwingine itafanikiwa kwako. Asante kwa kusikiliza, natumaini umepata jambo la kujifunza. Usiache kufuatilia video zetu nyingine ili uweze kujifunza zaidi. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.